Yes, wana tuko nje ya dimba la KMC Complex. Tuko na Mashaka Kapinga aka Mzee wa Utopolo. Huyu ndo mwanzilishi mwenyewe wa jina la Utopolo. Bwana vipi?
Kaka mimi niko vizuri bwana. Mwenyezi Mungu anazidi kunifanya niendelee kudunda dunda katika jiji ya nchi ya Mama Samia ambayo inaongozwa na mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kudunda dunda kama hivi kaka. Mambo ni mengi lakini muda naona uruhusu. Bwana, unajua tunataka tangaze ubingwa mapema mapema. Tunahitaji michezo yetu mitatu au miwili hapo katikati hapo. Ukianza wa leo huu ili tuweze kutangaza kombe la Golden Leaf, maana tuna hamu ya kunyanyua ndoo. Unajua parade zetu zile. Maana safari tunataka tuiagize gari kutoka Italia. Tunajua gari letu ile la lotion tatu ile. Safari tunaleta lotion 4. Safari tunataka tuvunje rekodi. Tunajua sio kali ya hizi kazi kaka. Kuna 2024 25 kuna timu inakwenda kuvuna makelele, kuna timu inakwenda kuvuna makombe yote mawili. Tumeanza kule kwanza Zanzibar kule. Tumechukua kombe la Muungano kule. Tunarudi huku bara huku, tunabeba ligi, tunabeba FA. Uhakika huo tunao na sababu tunazo kaka.
Sasa Utopolo, wewe unatangazaje ubingwa hujakamilisha mechi zote?
Nani ya kamili? Yaani kaka kila nikiangalia mimi na darubini yangu kwa macho ya paka kwa mbali. Dabi hamna kaka, dabi itoke wapi kaka?
Dabi haina vipi tarehe 15?
Ndugu yangu M13. Mimi na 15, M15.
15.
Sasa mimi nataka nikuulize. Wanaosimamia mpira duniani Afrika Mashariki na Kati, yani namaanisha CAS. Tumepeleka barua, goma limedunda kule, limeshindikanika. Wamerudisha barua kwa bodi ya ligi, akamwambia tuwezi kutoa ufafanuzi, nendeni mkamalize wenyewe. Hao CAS hao ambao waga pindi pindi, lakini ngoma ile imewashinda. Kwanza tulianza na nyinyi wenyewe waandishi habari mlikuwepo Benjamin Mkapa. Tulianza na mwenye zamana ya michezo Profesa Kabudi, waziri wa michezo. Benjamin Mkapa. Goma limedunda pale, waziri wa michezo ngoma kachemsha pale. Ameshindwa kutoa ufafanuzi pale. Goma likabuma. Tukatoka hapo tukaenda kasi, goma nako limebomba kule. Tukaenda juzi bungeni wenyewe mashahidi kule. Goma limebomba kwa wabunge pale. Sasa ukiangalia mihimili yote mitatu imeshindikanika. Kwa hiyo goma lipo kwa nani? Kwa bodi ya ligi. Sasa ukipiga kwa haraka haraka kama ipo bodi ya ligi, na bodi ya ligi mpaka sasa hivi tukwambia toeni ufafanuzi kwa nini tarehe 8 iliahirishwa, mpaka sasa hivi wanazunguka tu. Mpaka wabunge kule, wewe mwenyewe mimi namnukuu yule mbunge alimsukuma yule. Anasema nanukuu, anakwambia sisi tunachokijua bunge barua ilipelekwa kasi, mwisho siku majibu yalotoka kasi kwamba kamalizeni huo mgogoro. Mwisho siku sasa ule mgogoro ulipokuja pale kwa bodi ya ligi, baada ya kutuita sisi walalamikaji, mwisho siku baada ya kutuita sisi walalamikaji, mwisho siku anapanga tarehe ya tarehe 15. Yaani ungeniita mimi mlalamikaji, tupate suluhu, mwisho siku unapanga tarehe, unasema tarehe 15. Kaka, mechi hamna pale kaka. Nashangaa watu wanaodanganyana kaka, hamna mechi kaka. Alafu tarehe 15 hiyo iliyopanga bodi ya ligi, kwa neema za Mwenyezi Mungu bila kumpata mwaliko Rwanda kule. Mechi ya kirafiki tunakwenda kucheza na Rhino Sport, mechi ya kirafiki kaka. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua uwanja wa nani kule Rwanda kule. Kwa hiyo hapa Benjamin Mkapa tunakwenda kushuhudia dabi ya TFF na bodi ya ligi, washangiliaji watoto wa Modi. Sijui nielewana kaka, mimi nakwambia kaka. Hizo za ndani hizo mimi nakupa kaka. Na kiingia ameweka free bure. Kwa hiyo
Sasa mzee Utopolo, wakati mechi iliahirishwa, mlionekana mlichukua usafiri basi lenu mkawafuata Bunju watoto wa Mudi kama mnavyowaita. Sasa imekuwaje sasa hivi mnawakimbia na wakati mlikuwa mnawataka Mashaka?
Kaka, mimi kwanza kidume ninachojiamini. Kaka, mimi Benjamin Mkapa mimi nafungua pale. Haya, ile geti limeshindwa kufunguliwa. Nani anakaa na funguo za ule uwanja? Meneja wa uwanja. Kwa wao wazuia meneja wa uwanja, na meneja wa uwanja alichokisema kiko sahihi. Anakwambia mimi nimeshindwa kufungua geti mtoto muda alipokuja kwa sababu hakunipa taarifa. Sijui nielewana sijui. Hakunipa taarifa kama anakuja kufanya mazoezi. Na mimi kaka zangu nyumbani. Kwa hiyo hajazuiliwa na Yanga, amezuiliwa na nani? Na meneja wa uwanja. Ndio hilo msoto. Alafu watoto wa Mudi hawa hawa kuna tarehe 8 ile wameiogopa Yanga. Niulize kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi walipokuwa mambumbumbu wale watu, kwa sababu angalia sasa hivi wanapofanywa mtego. Tunaanza kwenye mechi ya Mashujaa. Walizuiliwa kuingia kufanya mazoezi, siku yake ikapeleka timu. Kwenye mechi hizo wanazoshiriki mechi ya kimataifa, kombe la shirikisho, kombe la Luza. Zanzibar kule kazuiliwa asifanye mazoezi, siku ya pili yake kapeleka timu. Juzi hapa JKT hapa juzi hapa makamanda amekaa mlangoni, mtoto wa Mudi kazuiliwa kwenda kufanya mazoezi. Tukasema labda siku ya pili yake hatopeleka timu uwanjani, kapeleka timu. Kwa hiyo tarehe 8 kaogopa mziki wa Yanga, maana tulikuwa tunakwenda kumgonga 6 yule. Kaka, mtoto wa Mudi astaki jamani. Wataka astaki watoto wa Mudi. Siku alikuwa na majeruhi wengi, akina nani wale, akina Debora wote walikuwa Wale. Na ndio maana kaogopa tops ya Yanga. Wewe unafikiri wadunda dunda zee 5 6 yao ogopi? Na ndio maana mtoto wa Mudi kila akichungulia akaona wewe utakwendaje kwenye nyumba ya mtu bila kutoa taarifa? Toa taarifa kwa meneja wa uwanja. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi tarehe 13 kikosi cha Yanga kinasafiri kinakwenda Rwanda. Alafu tarehe 15 tunawasha TV pale. Yanga anazindua uwanja kule Rwanda, alafu bodi ya ligi watakuwa wanacheza na TFF, majukwaa anakaa watoto wa Mudi anashangilia. Kaka hamna mechi pale. Unaona zimebaki mechi ngapi? Mechi tatu. Ukihesabu na hii ya Namungo. Mechi zilizobaki mpaka sasa hivi niwaambie Watanzania nikiwa kama rais wote Tanzania, mechi zimebaki tatu. Ya Namungo leo tarehe 13, tukitoka hapo tunaenda kumkanyaga Masau Bwire kule kombe la FA. Baada hapo vidume vinageuka vinaenda nani kule Mbeya kule. Tunaenda kumgonga ule Nyapala ule Sunani ule nani ule Tanzania Prisons. Tukirudi hapa tunamaliza na Dodoma Jiji, alafu tunawaambia bodi ya ligi tugeni kombe letu. Baba, mechi ya tarehe 8 hatuchezi. Yaani mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwanza mnavyosema dabi mnatushushia hadhi. Dabi inatakiwa uje kwa muda mwafaka na wakati mwafaka, tuna kiputa pamepigwa pigwe na kama sare ni sare. Lakini ukimwona mpaka mtu anakimbia uwanjani, hiyo timu naifananisha na Songea tena, hata Songea mwenyewe analeta timu uwanjani. Mtoto
United
wa Mudi.
wako finali wana
Finali za nini kaka? Kombe la kwanza mpaka anaingia ingia, angalia ni michezo yao mpaka anakuja kuingia, anaenda kuingia finali.
shirikisho Piga piga mtu.
Ngoja kaka mpiga mtu hapo. Twende kwenye mechi walioanza dhidi ya nani hapa? Nani walicheza? Ile ya kwanza waliocheza Benjamin Mkapa akawabwagia mvua pale. Baba, angalau wabwagia mvua pale unaambiwa wamewatupia ukinyemba pale wamewabwagia mvua goli la offside unaambiwa. Mpaka VAR imeonyesha no goli lakini wao wameruhusu goli. Twende kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani wale waliorudiana Zanzibar kule. Angalau goli la offside mpaka VAR imeonyesha no goli mpaka imezima. Twende kwenye mechi waliotoa sare wamegongwa pale goli la wale jamaa limekataliwa. Kwa hiyo mpaka anakwenda kuingia finali mtoto Mudi kwenye kombe la Luza. Mungu nisaidie, shetani kaa na mimi niweze kufika finali. Kaka mtoto Mudi ana timu kaka. Sikashafika kwa nani wale nani anacheza na nani finali? Berkane kaka pale kwa heri tutaonana. Pale biashara imeshaisha kaka.
Berkane.
Nimekwambia mtoto wa Mudi nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi bora hata angeshiriki ile kombe la Muungano, angalau hata angepata kombe. Lakini kombe la ligi anakosa, FA anakosa, ile kombe la shirikisho, kombe la Luza analikosa. Mtoto wa Mudi msimu huu anakwenda kuvuna makelele kaka. Mimi nakwenda baba. Siku mimi ndio habari nzuri kila siku tunaonana kaka. Sasa subiri tumalize msimu. Tumalize msimu tuone nani bingwa. Yaani mecha tucheze na ubingwa anatupa. Sio niliona, yaani mecha tucheze na ubingwa anatupa.
Kipi kinawapa jeuri?
Kinachotupa jeuri tunasimamia sheria na kanuni zake. Kanuni iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungu 4 akakiweka. Wanasema kwenye mchezo husika na tarehe tajwa, inatakiwa timu zote zifike uwanjani. Timu ambayo haijafika sheria ziko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 64 inasema asiyefika uwanjani, huyo aliyefika uwanjani apewe pointi 3 muhimu. Je, mimi sikufika uwanjani pale? Nyinyi waandishi habari mlikuwepo.
Lakini marefari hawakuwepo.
Tunamtaka yule mzuia refari huyo asije uwanjani. Tunamtaka sisi kwa sababu sasa hivi marefari hao wamegawanyika pande hizi mbili. Kuna marefari wa watoto wa Modi na kuna marefari wanaosimamia ligi kuu. Nitajie kwenye mechi nne alizocheza viporo vya watoto wa Modi hizi mechi nne za mwisho hizi. Nitajie mechi gani anapata penalti. Angalau mechi ya nani ile ya Mashujaa ile. Dakika 140 ushawahi kuona wapi wewe kama finali rafiki yangu? Dakika 140 kweli jamani. Jamani imevunja historia. Mimi nimetafuta mpaka kwa kina Fernandes kule. Dakika 140 ligi kuu hamna. Dakika 140 mimi naona labda kwenye finali.
Lakini walikuwa wanajitupa tupa bwana.
Wana kitupatu wapo na kitupatu watoto wa Modi kwenye ligi kuu. Nimekwambia hivi mpaka sasa hivi kwanza za ndani ambao niwashtue viongozi wa Yanga. Kuna ajenda kubwa ambayo wanataka tuletewe wale marefa na wachezeshaga watoto wa Modi, wanataka tugee sisi. Sasa hao tunawaambia tunapiga paka mpaka lufuka tunaruka nao. Nimekwambia hivi mtoto wa Modi hana timu kaka. Yaani ukiacha wale marefa mtoto. Hebu nitajie mechi hizi mbili nne alizocheza mtoto. Nitajie mechi gani hajapata penalti. Angalia mechi ya Mashujaa. Penalti mbili, kadi nyekundu nani Mashujaa ile? Ile ya Mashujaa ile penalti mbili dakika 140. Alafu kitaka kujua watoto wa Mudi cha kubanga cha kubanga, angalia kipata matokeo mazuri. Zinaongezwa dakika 4 tu. Angalia kwa mechi aliyocheza na Isa alikuwa Mashujaa hao KMC hao. Ile 45 za kwanza zilivyoishwa, unaambiwa walivyoona sare sare zikaongezwa 7. Walivyopata goli na dakika za nyongeza zikakatikia hapo hapo. Kipindi cha pili makapata matokeo zimeongezwa 4 tu. Kwa hiyo mtoto wa Modi wakiachwa marefa akiacha kumbeba, ana timu mne kaka.
Mnamogopa Mpanzu anasema.
Mpanzu nani kwenye mechi?
Kibisawala.
Kwani kwenye mechi nne hizi Mpanzu hakuwepo? Mbona tulikuwa tunamwona anazurura tu na kaptula ndani mle kaka. Mpanzu nani? Mpanzu kwa taarifa ambayo nakumegea mpaka sasa hivi, Mpanzu alimuogopa mwalimu wako Likangalombo.
Kutana naye
Hizo nakupaza ndani hizo. Mimi nakwambia Huko alikotoka Kongo huko, ize tupu isa huko. Unaambiwa yule Likangalombo alikuwa mwalimu wa nani? Wa Mpanzu. Na ndio maana ile tarehe 8 Mpanzu alipomwona Likangalombo ipanga tena, Likangalombo alianza kukichafua dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza kule. Tena alitoa ile inaitwa Red Cross ile. Mtoro ile inaitwa Red Cross ile. Imepigwa Red Cross mwanangu unapatikana goli pale. Sasa basi yule Mpanzu alipomwona Likangalombo ameanza kukichafua Mwanza. Tarehe 8 kila kichungulia naona anaenda kushindana na mwalimu. Ndio. Kwa hiyo alochangia hata mechi kuahirishwa ni Mpanzu. Hizo nakupa za ndani.
Aliyechangia?
Alochangia kuahirisha ile mechi ya tarehe 8 Mpanzu naye kachangia, sijui tunaelewana sijui. Kamuogopa Likangalomba Namungo sema toto la Mudi, Namungo.
Namungo hapa. Namungo bwana.
Yaani Namungo na mtoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli mmoza Bwana Eli, pipa na mfuniko. Mmiliki wa timu ya Namungo ni mwanachama ya kadi namba 4 ya watoto wa Mudi. Sijui unanielewa sijui. Labda nikutajie watoto wa Mudi wako hao wako wawili. Azam FC wafunga madishi na Namungo. Yaani ukimzungumzia Namungo umemtamka mtoto wa Mudi. Kwa hiyo leo hii najua toto la Mudi, ili toto la Mudi Namungo najua limetumwa na mtoto wa Mudi lije lituzuie ili tusipate ushindi, lakini nasema hivi, mpira utakuwa is hard way. Wazungu wanasema njia ngumu, lakini sisi tunakwenda kupita humo humo. Nimekwambia Namungo atajuta kaka.
Wanasemaga kwamba mechi zenu nyie mchezaga huwa zinakuwa nyepesi, kana kwamba kuna namna mnapitisha mkono wa nyuma.
Sasa ndugu zangu, mbona swali lako jepesi? Na ndio maana ile tarehe, maana ukitaka kujua toto Mudi tunadundaga sehemu ndogo sana. Na kukumbusha 2023 24 mtoto tulikuwa na omba kina KMC kule kabla tujahama Chamazi. Na kukumbusha hizo waandishi wa habari na ili watu wajue. Kabla tujahama uwanja wa Chamazi, kuna watu wamekula kula tano tano nyingi sana kule. Mtoto wa Mudi huyu huyu akasema kwamba Yanga anapiga vibonde. Sio, mnakumbuka hii? Wakasema Yanga anapiga vibonde, Mungu sio Asumani kafika tarehe 5. Baba tukakuta Benjamin Mkapa, njoo wewe ambaye sio mtoto sio kibonde. Kala ngapi kwa Mkapa pale? 5, mpaka tukamfukuza ule kocha naye.
Wanasema zile zilikuwa zina
Haya, tunaiacha hiyo. Sasa tarehe hii ya 2025 wakati na wadunda dunda wengine 5, 6, 7, hawa watoto wa Mudi wakasema hawa wamezaminiwa na GSM, Mungu sio Asumani, simefika tarehe 8. Njoo hujazaminiwa na GSM. Mtoto wa Mudi kila kichungulia naona 6 zimesimama mbio. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule mwoga kaka. Yaani mtoto wa Mudi, yani wanafananisha na timu ya Cholada. Sema tofauti ni timu ya Cholada iliyochangamka. Au kwa ligi kuu ambayo ipo hapa kwenye namfananisha na nani wale ambao wanaporomoka daraja wale nani wale? Wale nani wale kutoka Mbeya wale nani wale? Wale nani wale? Wale kutoka Mbeya wale nani? Kengodi. Yaani mtoto wa Mudi nafananisha na Kengodi, tofauti ni Kengodi iliyochangamka kaka.
Bwana asante.
Mimi.